Habari yako mwanakitaa. Leo ni siku nyingine tunakutana hapa ili niweze kukujuza yale ambayo hauyafahamu. Na leo hii nitaenda kukujuza kuhusu password. Utajua nini maana ya password, aina ya password na hata historia ya password. Basi kaa tayari kuyajua haya yote. Lakini kama ulikuwa bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe unazipata update zetu kila zitakapokuwa zinatoka. Kwani tukijua sisi, wewe pia umejua. Password ni mfuatano wa herufi au namba ambazo hutumika kuthibitisha utambulisho wa mtumiaji ili kuthibitisha uhusika wake kwenye kifaa, program, application au tovuti husika. Na pia kuna aina mbalimbali za password ambazo hizi ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni operating system password na ya pili ni BIOS password ambayo hii pia hutambulika kama basic input au output system au pia inatambulika kama computer before booting. Na ya tatu inajulikana kama social media password na ya nne inajulikana kama database password. Na sasa je, historia ya password ikoje? Password ilianzishwa mnamo mwaka 1961 na mwanasayansi ambaye alikuwa ni profesa kutokea chuo cha MIT kilichopo nchini Marekani, ambaye alijulikana kwa jina la Fernando Corbato, ambapo ndiye aliyetengeneza digital password ya kwanza kuwahi kugunduliwa duniani na ilianza kutumika kwa mara ya kwanza kwenye kompyuta. Password ilikuja kuwa kama suluhisho kwenye kipindi cha nyuma kwenye matumizi ya kompyuta. Ilikuwa ni ngumu kompyuta kutumiwa na zaidi ya mtu mmoja, hivyo ililazimika kusubiri mtu mmoja amalize kazi ndio mwingine afuate. Na kufuatia huo utaratibu, ilionekana kuwa haikuwa salama kwa watumiaji wa kompyuta. Ndipo Fernando akaamua kutatua kero hiyo kwa kutengeneza password, na inasemekana baada ya ugunduzi wa bwana Fernando Corbato, changamoto hiyo ikawa imeisha kabisa. Ingawaje baada ya password kugundulika, kulizuka changamoto mpya, kwani tu mara baada ya kutengeneza password ya kwanza, kama mwaka mbele, kuna profesa aliyekuwa akifanya research kwenye chuo hicho hicho kilichogundua password, yani MIT, na aliamua kuprint password zote ambazo zilikuwa kwenye system ili apate pia muda wa ziada wa kufanya kazi kwenye kompyuta. Kadri siku zilivyozidi kwenda, kulikuwa na maboresho makubwa sana kwenye upande wa password yaliyokuwa yakifanywa sana na wanasayansi mbalimbali duniani kote ili kukimbizana na teknolojia, kwani kadri ya muda unavyozidi kwenda, changamoto za kipassword zilikuwa zinaibuka. Na kulingana na ukuaji wa kiteknolojia, ilionekana karibu kila application zinakuwa na password, na vitu vingi vya siri vimekuwa vikifunguliwa na kufungwa kwa kutumia password. Na hata akaunti tofauti tofauti, iwe huduma za kifedha na mitandao, zote zimekuwa zikitumia password kufunguka. Hii ilipelekea changamoto za kipassword kuongezeka na udukuaji kuongezeka pia. Lakini kupitia changamoto mbalimbali za password, kuna sheria na mwongozo ulioundwa kwa watumiaji wote wa password, na mwongozo huo unafuatwa na sekta mbalimbali za watumiaji na hata serikali pia, na hata developers wa application imewabidi kufuata utaratibu huo, kwani ni rasmi kabisa. Sasa je, kuna sheria gani za password? Sasa kulingana na changamoto ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusu password, kwa mujibu wa National Institute of Standard and Technology, ambayo ni taasisi ya viwango na teknolojia iliyopo nchini Marekani, kuna sheria mbalimbali ambazo zinatumika kwenye mataifa mbalimbali kutoa mwongozo wa matumizi bora ya password. Kulingana na nakala kutokea taasisi hiyo, waliandika sheria nyingi, ila baadhi ya sheria hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, kama password itatengenezwa na kompyuta, inatakiwa kuwa na tarakimu zaidi ya 6, na endapo itatengenezwa na binadamu, inatakiwa kuwa na tarakimu zaidi ya 8. Pia, ili password iwe strong, inabidi iwe na namba, lakini pia iwe na herufi kubwa moja au mbili. Na kwa sehemu ambayo unatakiwa kuwa na password ya namba, hakikisha zisiwe namba zinazofuatana kimpangilio au keyboard. Na pia ili password iweze kuwa strong, basi hakikisha inakuwa na punctuation marks kama vile nukta, koma, underscore na kadhalika. Pia password haitakiwi kabisa kufanana na jina la mtu, namba ya mtu, mahali, barua pepe au kitu fulani. Pia password haitakiwi kuzidi tarakimu 64. Pia unatakiwa kubadilisha password yako kila baada ya miezi 6. Na pia sheria nyingine ni kwamba hautakiwi kutengeneza password ya muda mfupi, yani password ambayo inaisha muda wake. Pia hautakiwi kukosea password zaidi ya mara 10. Pia haitakiwi kushare password yako na mtu yeyote yule. Na pia hautakiwi kumpa mtu hints yani maneno yatakayofanya akisie au kubuni password yako. Sasa ni namna gani ambayo utaweza kutengeneza password imara? Kabla hata sijakwambia namna ambayo utatengeneza password iliyo imara, nataka nikukumbushe kitu hapa. Password yoyote ile, mtu wako wa karibu anaweza kukisia au kubuni na akapatia, kulingana na watu wengi tunakuwa tunaweka majina yetu, namba zetu za simu na vitu vingine ambavyo ni rahisi sana kuvijua. Sasa basi umakini mkubwa sana unahitajika ili kupata password iliyo imara zaidi. Na ili mradi utengeneze password iliyo imara ambayo itakuwa sio rahisi mtu kubuni au kudukua, hakikisha unafuata mwongozo wa kutengeneza password. Lakini pia unashauriwa kupata password ambayo ni strong. Hivyo hakikisha unatangulia kuweka maneno, alafu utafuata na namba, alafu utamalizia na punctuation mark. Unaweza hata ukachanganya. Kwa mfano, unaweza ukaandika Simukitaa 2023 au ukaandika 2023 underscore Simukitaa au ukaandika Simukitaa underscore 2023. Hivyo basi utaangalia utaratibu au namna ambayo wewe mwenyewe unauhitaji. Na je, inakuwaje mpaka mtu anadukua akaunti zenye password? Hii ni rahisi sana, lakini pia sio rahisi mtu kudukua akaunti. Na mara nyingi wadukuzi wanadukua akaunti za watu zenye password kama vile za bank au za mitandao mingine, kutokana na watumiaji husika kutokuwa makini. Hii unakuta mtu hayupo makini na password zake ambazo anatumia kwenye vifaa kama vile simu, laptop na kadhalika. Tukianza na upande wa simu na laptop, mara nyingi wadukuzi hutumia details za muhusika ili kuingia kwenye akaunti husika, iwe ni bank au mtandao wa kijamii, na huwa wanapata details kupitia vifaa husika, yani kama vile laptop pamoja na simu. Na hii ni hasa pale ambapo muhusika anakuwa anapenda sana kutumia third party app, yani application ambazo hazipo kwenye official store husika. Kwa mfano, kwenye iPhone tunasema App Store ndo official store, lakini Android Play Store ndio official store. Hivyo basi hakikisha sana unatumia application ambazo zipo kwenye App Store na Play Store, kwani hizi ndio sio rahisi kuwa na janja janja, kwani nyingi zao hasa za iPhone mpaka ikae kwenye App Store basi lazima kuna vigezo ambavyo imekidhi. Lakini pia tusipende kuingia kwenye kila link, vile vile tusipende kutumia kila Wi-Fi, kwani hii pia ni hatari. Through Wi-Fi unaweza kuweka rehani vitu vyako muhimu. Na kwenye upande wa card, wengi wetu huwa tunalipa sana mitandaoni, supermarket na kwenye maduka makubwa kwa kutumia card. Sasa hii pia ni risk. Tunatakiwa kuwa makini sana. Hatutakiwi kuamini sana wahudumu kiasi kwamba unawaachia kadi yako. You never know ana lengo gani. Lakini pia tujitahidi sana kuweka password ambazo mtu sio rahisi kuhisi wala kukisia, kwani wengi wetu huwa tunaangalia sana urahisi wa sisi kukumbuka. Hivyo basi, umakini mkubwa sana unahitajika wakati wa kutengeneza password. Na kupitia hayo, leo nitakupa password ambazo zimeshikilia rekodi ya kudukuliwa na watu wengi, tena kwa urahisi mno. Na najua wengi pia wameshawahi kuzitumia, kwani ndizo ambazo zinaonekana ni rahisi sana watu kuzikumbuka. Password hizo zinahusisha namba rahisi, majina ya maeneo maarufu, majina ya movie, majina ya wanyama, watu maarufu, namba zilizofuatana kwenye keyboard na herufi, pamoja na vitu vingine. Mfano wa password hizi ni kama ifuatavyo: 123456, 111111, 123123, ABC 123, 0000, I love you, password, sunshine, princess na nyinginezo nyingi ambazo watu wengi sana pia wameshawahi kuzitumia. Hizo ni baadhi tu ya password ambazo ni rahisi kudukuliwa na ndio ambazo zinashikilia rekodi ya kudukuliwa mara nyingi zaidi. Ingawaje ziko nyingi, hizo ni baadhi tu ambazo nimekutajia. Hivyo basi unatakiwa ujihadhari na uchukue hatua. Nadhani leo utakuwa umenipata na nimekuongezea kitu kuhusu password. Hivyo kupitia haya ningekushauri tu kuwa makini, kwani password ndio imebeba maisha yetu ya kila siku, na kama tutazingatia haya basi tutakuwa salama. Sina mengi ya ziada mpaka tutakapokutana tena wakati mwingine. Hii ni Simukitaa, the future of your fingertips.